Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imezitaka taasisi za umma zinazojihusisha na uhakiki, udhibiti wa bidhaa na mapato zishirikiane katika kuanzisha na kuboresha viwanda ili kuondoa vikwazo katika kufikia Tanzania ya viwanda 2025. Hayo yamezungumzwa Julai 30 na Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage katika mkutano na wadau wa kujadili mchango wa taasisi za serikali katika kuanzisha na kuboresha viwanda vya chakula nchini.
Haitokuwa kikwazo na haipaswi kuwa kikwazo. TBS alikuwepo, hapaswi kuwa kikwazo. Chini ya mpango ule wa kubadilisha hizi mamlaka za udhibiti, mamlaka zote zinapaswa kushirikiana, hazipaswi kuwa kikwazo.
Yes.
Awe TRA, awe mionzi, awe mkemia, yeyote awe awapo. Kama unaajiriwa na serikali na unalipwa na serikali, wewe ni mtumishi wa wananchi. Na wananchi tunawalenga ni wale ambao wamejitoa kusudi kuingia kwenye uzalishaji, kusudi tutengeneze ajira, kusudi tuzalishe bidhaa, na siku ya mwisho tulipe kodi. Ambalo watengenezaji wa chakula au wamiliki wa viwanda wanakumbana nalo ni mamlaka za udhibiti, zaidi ikiwemo TFDA. Kwa hiyo tumekutana nao kuwaeleza umuhimu wa kuwa na viwanda hivyo, lakini na umuhimu wa kuwa na mamlaka za udhibiti. Kutokana na majadiliano tuliyofanya sisi na wadau, ni kwamba sisi na mamlaka zetu pamoja na majukumu tuliyopewa kisheria tumekubaliana kuongeza jukumu la sisi kuwa walimu. Hatutakuwa wasimamizi, tutakuwa walimu, tutakuwa makungwi, tutawafunda, tutakwenda kwao. TBS wameshaanzisha kitengo cha consultants free na TFDA na wao wanacho tayari consultancy ya bila gharama. Lengo letu ni kuongeza kasi ya kuweza kuchachua maendeleo ya viwanda haraka sana iwezavyo. Sisi 2025 tunaona ni mbali, tungependa kuwa 2025 leo.
Kwa upande wake, Waziri Ummy Mwalimu ameagiza mamlaka ya chakula na dawa TFDA kutoa kibali cha kusajili jengo la kuzalisha bidhaa za chakula ndani ya siku 10.
Tunasimamia mamlaka ya chakula na dawa TFDA. Tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba hatui kikwazo katika ujenzi wa Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo sambamba na kuwa TFDA inatakiwa kudhibiti ubora na usalama wa chakula, dawa, vifaa na vifaa tiba, lakini inao wajibu pia wa kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira wezeshi, mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa ndani wa bidhaa za chakula, hasa kwa kuwa na viwanda vya usindikizaji wa chakula. Na kubwa ambalo tumeliona tuna wajibu, kwa sababu tukiangalia tu takwimu za mwaka jana tumeingiza bidhaa za chakula zenye thamani takriban shilingi bilioni 505. Kwa hiyo hizo hela, hizo bidhaa zote tumezitoa nje ya nchi, na nyingi zinatoka nyingine Kenya, South Africa, ambazo zingeweza kutengenezwa ndani ya nchi. Na nilitaka kutoa mfano mmoja tu hivi, kama biskuti. Biskuti mwaka jana tumeingiza tani milioni 30, amini kilo 39 milioni zenye thamani ya shilingi bilioni 19.5. Sasa tunauliza, ina maana hatuna viwanda vya kutengeneza biskuti? Je, tatizo ni TFDA anaweka vikwazo au tatizo ni nini? Kwa hiyo tumeona sisi kama upande wa TFDA, nimshukuru sana na waziri wa biashara na viwanda Mheshimiwa Mwijage, tukutane na wadau hawa ambao wanazalisha bidhaa za chakula, tuwasikilize, watuambie changamoto ni nini. Kwa tumeona kuna changamoto za mamlaka zinahusu TBS. Kwa sisi tumeamua tuhakikishe tunashirikiana ili tuweze kufikia malengo yetu ya kujenga Tanzania viwanda. Na kubwa ambalo kwa kweli nafurahi, kama nilivyosema, tuna viwanda 9 vya dawa vinajengwa baada ya kumwomba Mheshimiwa Mwijage tukae pamoja tushirikiane. Kwa tunaongea pamoja kama sekta ya viwanda vya dawa. Leo tunaongea pamoja kama sekta ya viwanda vya chakula. Tumemsahau mwenzetu wa kilimo, lakini tunaamini naye atakuwa katika umoja wa mshikamano huu wa kuhakikisha tunafikia lengo la Mheshimiwa Rais la kujitosheleza kwa mahitaji ya ndani ya bidhaa za chakula na bidhaa zisizo za chakula.